Habari za asubuhi.
Asalama tu bwana mzima.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Joni, swala ambalo limeibuka na watu wamesema Singida familia yenu mara baada ya kupewa Jonathan Sowah bure pasina malipo ya aina yoyote na akiwa na mkataba. Wamethibitisha kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hussein Masanga.
Si kweli. Sababu Sowah kuna biashara inafanyika na Simba. Sowah wanaofikia wapenzi wa mchezo. Sababu ni wazibue masikio. Sababu watu kwa mchezaji kwa makubaliano ni ngumu. Kwa makubaliano si kweli. Sababu Sowah na Simba wanakaa mezani, Simba katoa pesa kiasi cha pesa milioni 700. Watu mtu anasema Simba na Singida ni mtu na ndugu, si kweli. Simba na Singida sio mtu na ndugu, uelewe. Simba na Singida sio mtu na ndugu, uelewe. Singida na Yanga Africa ni mandugu, partner.
Mbona amepewa mchezaji bure?
Sisi hatujapewa bure. Miguu mchema tu panamlaumu tu.
Kathibitisha.
Watu wanamnukuu vibaya. Yeye katoa baraka. Sababu yule kazungukwa. Unajua Simba kuna mafia.
Kazungukwa vipi sasa?
Simba unajua kuna mafia unajua. Kwa mtu mmoja anaitwa Perezi, unamjua Perezi?
Kazunguka mpaka bosi mlezi.
Perezi, unajua Perezi? Unamjua Perezi kwanza? Au mjui Perezi?
Tuendelee John.
Perezi anaitwa Geoffrey Nyange Kaburu. Wewe ni mbaya. Mbaya. Kwa akifuatia mchezaji kweli. Pale kuna magoli, kuna Mo mwenyewe, usajili kwa sababu ya kocha mwenye Fabdu. Nasema kuna Saidi Tuli na wengine, lakini hawa nimekutajia watu watatu nuksi kuna usajili
Sasa mmemzunguka vipi mlezi wa timu?
nani? Leo anahangaika mambo mengine ya kampeni ili majina yarudi Dodoma. Hawezi kufuatilia mchezaji akati msimu ushakwisha. Yeye anadili mambo ya kampeni ya ubunge. Hawezi kufuatilia. Yeye yuko Dodoma mpaka jana mpaka leo yuko Dodoma. Yeye akazungumza ndio. Miguu mchema Yanga African na ni mjumbe Yanga African wa baadhi ya udhamini.
Wanaweza wakafanya biashara pasina mlezi wa timu hiyo kufahamu swala hili ambalo wengi wanajiuliza maswali hayo.
Kwa nini mmiliki wa timu nani? Sababu Yanga pamtaka Sowah na ule mwingine alikwenda aitwa Daka. Wewe kwenda JS klabu ya Nigeria kasaini juzi kwa mkajana kwa mkopo, wakakataa kama mimi nikuja niingie dirisha dogo sababu mchezaji kutoka mkopo maka ushakwisha. Yeye kakataa Sowah na mwenzake. Ule mwenzake kaenda Nigeria, Sowah kaja Simba. Yanga wote patoka kwa mkopo.
Unataka kuniambia Yanga usajili huu umewauma?
Unauma ndio kama hivyo mchukua sisi tunawachuza kwa Musa Bakonte, sio kumchukua Kante. Ya.
Na wanasema ninyi ni familia ya Singida hivi sasa.
Sio familia ya Singida jamani. Waandishi wa habari, sio familia ya Simba. Simba ana familia, uelewe. Simba anacheza mwenyewe. Ana udhamini wa timu 8 hapa. Ana urafiki. Wenye urafiki ni upande wa pili nyuma mwiko. Ndio timu zao waje kwa marafiki ili wapate pointi. Kama Sowah. Sowah ilivyoshamesha dakika 90 pa KMC, akasema AC ni babake.
Tufungulie kodi namba 6.
Namba 6. Kwani nakutajia jina lenye silabi 6 kwa mzao nani?
Wako wengi sana.
Jina lenye silabi 6 nani?
Wako wengi sana.
Msemaji wa Simba alisema jana kafu, anasema tunatoka Mamelodi tutakwenda Zanzibar Final Say.
Ahmed Ally pia lina silabi 6 pia.
Tunasema mchezaji wa ndani kiungo namba 10 wa ndani. Jina lenye silabi 6 jina gani?
Faisal Salum.
Basi ishia hapo.
Wewe unataka kuniambia Faisal atacheza Simba msimu unaoisha?
Ninakwambia hivi, upande wa pili alikwenda msemaji wa juzi kasema tuligonga mwamba kwa Faisal.
Msimu unaoanza.
Nikupe kodi nyingine. Aliwaambia ukinihitaji milioni 400 Azam pale, milioni 400 Azam. Mimi kwa mwezi milioni 50. Afu naomba hela yangu miezi 6, maana yake kupiga milioni 50 mara 6 milioni 300.
Wameshindwa.
Walirudi nyuma.
Tajiri GSM.
Walirudi nyuma. Wana hela hiyo. Maana yake ukitoa milioni 300 miezi 6 inabakia milioni 300 mingine. Kwa mwaka mmoja milioni 600. Anaomba hela yake. Nani akutoa hela hiyo?
Wanasimba watarajie mazuri mara baada ya tetesi hizi kuzungumzwa muda mrefu. Tumeanza kuzungumza Feisal kuhusishwa na Simba si leo tu. Hivi sasa inaweza ikafikia ukomo na swala hili kukamilika, kwa maana kwamba sajili bora hii tukamuona Feisal kwenye viunga vya Msimbazi.
Ya sababu Jeruti anasema mchezaji wote Simba wana Simba wanamzungumzia mdomoni mwao kwenye kinywa. Tawaletea. Na jana akasibisha kweli akiwa na Tido Mhando, mahitaji yake katoa list yake nzima msimu mzima ya pre-season kwenda kuingia Simba miaka 5 katoa jana Jeruti.
Ipi imani yako sasa kwa mashabiki? Ipi imani yako kwa viongozi juu ya usajili huu ambao unaendelea mpaka hivi sasa, japo bado hawajatambulisha jembe hata moja rasmi?
Mimi kwa usajili huu lakini naomba viongozi wangu ofisi ya Simba irudi Msimbazi. Sababu usikae, yani ofisi ya Simba usikae mbali na wanachama. Maana ukikimbia ofisi, ukikimbia Masaki, maana unakimbia wanachama ili upate muunganiko, usikie kiu cha mashabiki wako wakubwa na wadogo, lazima ukae karibu na wanachama pale klabuni. Sasa ofisi unahamisha unapeka nje ya mji, inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sababu makao makuu ya Simba yako Msimbazi. Makao makuu ya Simba yako Msimbazi. Na si sana viongozi wangu, ofisi ya Simba irudi Msimbazi.
Shukrani sana John.
Asante.